Sema napokea jambo jipya kwenye maisha yangu. Ninapokea jambo jipya ndani ya msimu huu. Napokea sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kuna jambo lazima litokee. Kuna jambo lazima likuguse. Kuna jambo lazima likuamshe leo. Andika, kila jambo linawezekana. Kila jambo linawezekana. Kila jambo linawezekana. Yes. Shatakashikata. Rebo shamandika shikata. Disipara tuya dikara. Kila jambo linawezekana. Haleluya. Haleluya. Na kila jambo unalolitaka kwenye maisha yako linawezekana. Sema linawezekana. Sema linawezekana. Sema kwa nguvu. Sema tena. Yes, kila jambo linawezekana. Jambo lote chini ya jua linawezekana, na mtu anayeliweza ni wewe, sio mtu mwingine. Amen. Haleluya. Nataka leo watu ambao wamekuja kanisani, nataka watu ambao wanasahau matatizo yao, nataka watu ambao wanataka kusema sasa tumeanza msimu mpya. Mwezi wa sita ni mwezi wa msimu mpya. Unapokea mambo mapya. Amen. Unapokea mwanzo mpya. Unapokea kitu kipya. Mungu atazungumza na wewe. Malaika wa mbingu watashuka juu yako, watakuhudumia. Ni mwezi mpya kabisa, mwezi wa baraka. Kiuhalisia ni nusu ya pili tunaanza leo. Amen. Tumemaliza nusu ya kwanza, ni jambo la kumtukuza Mungu. Shamshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kabla hujafanya. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya nusu ya kwanza ambayo nimemaliza. Raise your voice. Inua sauti yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya nusu ya kwanza ambayo nimemaliza. Asante kwa ajili ya miezi hii ambayo Mungu nimeiona. Ninakushukuru Mtakatifu, maana hakika sio kawaida. Ninakushukuru Mtakatifu, sio kawaida. Asante maana nimekuona. Yes, tunaingia sasa kwenye msimu mpya kabisa. Miezi mitano imeisha, tumeingia mwezi wa sita, ni nusu kabisa ya kwanza inakwenda kuisha hiyo. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Hakika hii ni neema, hakika hii ni nguvu. Hakika wewe ni Mungu unayetawala. Mwambie Mungu asante. Yes, inawezekana ukafanya mambo makubwa kwenye msimu mpya kabisa ambao tunaingia leo. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Kila jambo linawezekana. Linawezekanaje? Kwa hiyo aliyempokea Yesu Kristo, kila jambo linawezekana kwake. Amen. Hallelujah. Ulipompokea Yesu kafanyika kuwa mpya. Ulipompokea Yesu kafanyika kuwa chombo kipya. Ulipompokea Yesu kafanyika mtu mpya kabisa. Maanake uliingia kwenye serikali ya watu wanaoweza. Amen. Ulipompokea Yesu kwenye maisha yako kafanyika kuwa kiumbe kipya kabisa, chenye nguvu, chenye mamlaka, chenye uweza, chenye kufanya chochote, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako kila jambo linafanyaje? Linawezekana. Haleluya. Muulize mwenzako, umempokea Yesu? Muulize vizuri, umempokea Yesu? Yesu yuko ndani yako, anakaa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu Kristo naweza nikasema ni chombo cha kuleta mabadiliko. Ni system ambayo ukipokea inabadilisha system ulionayo ya kidunia, ama iwe ni kiroho ama kimwili. Amen. Unapompokea Yesu kwenye maisha yako, umepokea system mpya kabisa ambayo italeta uhalisia mpya, italeta maisha mapya, italeta vitu vipya kwako. Amen. Na unapompokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako, hakikisha anafanya kazi kwako, kwa sababu akiwa ndani yako kuna mambo utayasahau, kuna mambo yataondoka juu yako, kuna mambo hayatokufuata tena juu yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Kanisani tunapokuja sisi ni watu wa Kristo. Hivyo basi tunatakiwa kumthibitisha Yesu Kristo aonekane kwetu. Unavyoishi wewe, jiulize, Yesu Kristo wangu yuko wapi? Amen. Unapopitia wewe, jiulize, Yesu Kristo yuko wapi kwenye maisha yangu? Vyote ambavyo unaviona Jiulize mwenyewe, Yesu Kristo yuko wapi sasa? Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima umpokee Yesu leo. Kama hujawahi kumpokea, umpokee. Na kama uliwahi kumpokea, jiulize uko naye vizuri, kwa sababu akiwa ndani yako kila kitu kinawezekana. Amen. Kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Ukisema kwa jina la Yesu, sikiliza, mbingu inasikia, ardhi inasikia. Umetamka jina lenye nguvu. Umetamka jina ambalo lina mamlaka kuliko majina yote. Umetamka jina ambalo lina uweza kuliko majina yote. Umetamka kitu kipya ambacho hata shetani atamani kusikia sauti ambayo inatamkwa kwa jina hilo. Haleluya. Unaposema kwa jina la Yesu, hakuna mganga, hakuna mchawi ambaye anaweza kusimama katika hilo jina. Umetamka kitu kikubwa sana katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unapotamkaga nini huwa kinatokea? Unapotamkaga huwa nini kinatokea kwako? Kama akitokea kitu, manake ni kwamba kuna shida kati yako na Yesu Kristo. Haleluya. Kuna shida kati yako na Yesu Kristo. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manake ni kwamba unapompokea Yesu, ya kale anafanya nini? Yamkini leo upo hapa lakini ya kale yamekuzinga, unatembea nayo. Yamkini uko hapa lakini kuna siri bado ziko juu yako unatembea nazo. Yamkini uko hapa bado dhambi na wewe mko pamoja, mnatembea pamoja. Yamkini uko hapa lakini dhambi hujaichukia. Asema mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Manake kama hujampinga shetani, manake unayapenda ya kwake, Yesu atakuwa mbali na wewe. Haleluya. Haleluya. Yesu atakuwa mbali na wewe. Yesu Kristo ni ufunguo, ukiupokea utafungua malango. Amen. Yesu Kristo ni ufunguo, ukipokea utafungua malango ya kazi yako, malango ya biashara yako, malango ya ndoa yako, malango ya toto, utayafungua tu na yatafunguliwa, kwa sababu unayo system yenye mamlaka na uwezo wa kawaida, ni Jesus Christ. Haleluya. Haleluya. Ulipompokea Yesu Kristo alifanya nini kwako? Jiulize. Muulize mwenzako, ulipompokea Yesu alifanya nini kwako? Muulize mwenzako. Muulize kwa nguvu, ulipompokea Yesu Kristo alifanya nini kwako? Mbona bado maskini? Mbona bado unalia? Mbona bado unahangaika? Mbona bado unanungunika? Ukimpokea Yesu Kristo umepokea maisha mapya. Lazima pawepo na mabadiliko. Kama hajawahi kuwepo, bado wewe una mizimu, bado wewe una uchawi, bado una vifungo viko ndani yako. Yesu hajakaa kwako fresh. Haleluya. Haleluya. Tufungue Biblia. Yohana 3:3. Yohana 3:3. Yohana 3:3. Tuanzie hapo. Tumefika wote. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, huyu mtu ana shida, anatakiwa kuzaliwa mtu huyu mwingine. Amen. Haleluya. Wangapi tumebatizwa hapa kwa maji mengi? Ulibatizwa kwa maji mengi. Haleluya. Nataka nifanye mapinduzi mimi hapa kwa ajili yako wewe. Hey, we have power. Nguvu za Mungu tunazo. Tunaweza kubadilisha kila kitu kikawa hai. Mwezi huu tunabatiza. Amen. Mwezi wa 6 huu tunabatiza. Tarehe 28 itakuwa Jumamosi. Tunabatiza. Haleluya. Amen. Tutabatiza na tukikubatiza tunataka mabadiliko. Amen. Mabadiliko ambayo sio ya kawaida juu yako. Tunabatiza huu mwezi, manake ni maji mengi.
Lakini sasa leo nataka ubatize kwa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa ubatizo wa kwanza tunaofanya leo, alafu ubatizo wa pili tunasubiria mwisho wa mwezi huu. Amen. Mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho, manake ni kwamba kama moto usiposhuka na kuteketeza vitu vyenye asili ambavyo vinaambatana na dunia hii, manake wewe Yesu Kristo atafanya kazi kwako. Amen. Kama usipopokea Roho Mtakatifu aingie kwako, kama usipopokea msaada wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ili apate kukuongoza, mambo mengi ambayo unayataka yatokea yatatokea, kwa sababu chanzo umekikimbia, chanzo umekikwepa, chanzo kimetoweka kwako, akipo na wewe. Amen. Haleluya. Pokea Roho Mtakatifu leo, aingie ndani yako, alete upya ndani yako, afue kila kitu ambacho hakiko sawa. Roho yako isipokuwa na muunganiko na Roho wa Mungu, kinachotokea unakuwa ni mtu wa taifa la uovu, unakuwa ni mtu wa taifa la giza, kwa sababu utakuwa under control, utakontroliwa na roho za uovu za kishetani zitakuwa juu yako. Na ndio maana sasa huwezi kuwa na akili timamu ila ambayo inakuongoza kuyatenda mapenzi ya Mungu na kuyatimiza. Huwezi. Amen. Lazima upokee. Nikodemo akasema, inawezekanaje mtu mzima azaliwe mara ya pili? Inawezekana leo ukazaliwa mara ya pili. Inawezekana, kwa sababu ukizaliwa mara ya pili unakuwa a new baby, a new baby in spirit, not in physical. Amen. Unakuwa ni mtu mpya in spirit, not in physical. Manake in spirit kwamba unakuwa tena unaingizwa kwenye chama cha uzalishaji kipya kitakachochanua na kuleta mafanikio katika umwili. Uko na mimi? Haleluya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, leo hii ninaomba kuzaliwa upya mara ya pili ndani ya roho yangu. Ewe roho wa giza uliyekuwepo juu yangu, ninakuapisha, ondoka juu yangu, uachie mwili wangu, uachie nafsi yangu, uachie majira yangu. Ewe roho wa giza, roho wa kuzimu, roho za familia uliyekuwepo, uliyekuwa unanitesa, ondoka sasa, toka juu yangu, toka ndani yangu. Nasema leo ninapokea roho mpya ya mamlaka, roho ya uzima yenye neema mpya, yenye uweza, yenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndani ya saa hii nageuza yale majira ya kishetani juu yangu mimi, juu ya roho yangu. Nageuza yale majira ya uharibifu ndani ya roho yangu. Napokea roho ya mamlaka, roho ya Mungu iwe juu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima upokee Roho Mtakatifu. Akasema msiondoke hapa, msitoke hapa mpaka atakapoajilia Roho msaidizi wangu. Manake msaidizi wake alikuwa hajaja. Yesu hakuondoka kwa sababu alikuwa hajatukuzwa. Ili atukuzwe ilikuwa inahitajika Roho Mtakatifu aje, ili ageuze akili za watu, ageuze maono ya watu walio nayo. Sikiliza, ukiwa na Roho Mtakatifu una Mungu ndani yake tayari. Amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu una jambo ambalo litakuongoza, una tochi inayomulika ndani ya giza, una tochi inayomulika mara ambapo paoni, una tochi ambayo inamulika mara ambapo wengine hawatapaona, wewe utapaona. Unakuwa na akili ambayo unawaza kuliko wenzako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ndani ya nafsi ya tatu. Haleluya, haleluya. Sasa usipompokea, asipokaa ndani yako, nini kitatokea? Utakuwa ni mtumwa, utaendeshwa, giza litakuwa ndo rafiki yako, vitu havitatokea kwa sababu Roho wa Mungu hayupo kwako. Sema napokea ndani ya saa hii Roho Mtakatifu, ninakupokea ndani ya majira haya. Roho Mtakatifu uingie kwangu. Roho Mtakatifu ndani ya saa hii Uingie kwangu. Roho Mtakatifu, ninakuita uingie kwangu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakuita ndani ya majira haya uingie kwangu, niwe mpya, niwe hodari, niwe mtu mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naliita jina lako. Roho Mtakatifu, naita uweza wako, nitazame sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Nikodemo alikuwa anaambiwa hivyo. Nikodemo alikuwa anaambiwa hivyo. Nikodemo alikuwa hajui kwamba kuna mambo ya sirini yanaweza kuonekana, lakini nani anayaona? Ni yeye ambaye amepata ufunguo, ambaye anaweza kuunlock mahali ambapo kufuli ni ngumu kuifungua, ni Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya. Haleluya. Usipoyajua haya, utamtafuta Mungu, utachoka na utaacha kanisa, utakaa nyumbani kwako, utazima kabisa. Usipojua umsingi ambao unatakiwa kuwepo ndani ya roho yako, utakosa kumwona Mungu. Mmeteseka, mnamtafuta Mungu hamuoni. Mnaomba sana, Mungu haonekani. Mnalia sana, mnafunga sana, Mungu haonekani. Lakini kuna sehemu amjui. Amjui Roho Mtakatifu atumikeje kwenye maisha yako. Haujui hata kama na Roho Mtakatifu hapo ulipo. Haujui. Haujui kama umepewa funguo za kufunga na kufungua, but zinatumikaje? Zinahitaji Roho Mtakatifu awe ndani yako. Zinahitaji ubatizwe mara ya pili. Zinahitaji uwe mtu mpya rohoni. Amen. Haleluya. Yoshua kuhani mkuu aliyekuwa na mamlaka na uwezo na nguvu ambazo sasa ni mkuhani. Maana yake ukiwa kuhani Mungu anakutumia, si ndivyo? Ni kama mimi hapa nasema mimi ni kuhani, maanake Mungu ananitumia kwa ajili ya watu. What happened? Yoshua alikuwa hajiwezi ndani ya ukuhani wake. Why? Kwa sababu kulikuwa kuna loka ambayo alikuwa hajui namna ya kuifungua. Amen. Kuna loka ambayo alikuwa hajui kuifungua. Why? Kwa sababu yule ambaye aliwekwa hapa duniani kama mtesi wetu alikuwa amesimama anapingana na kila kitu cha Mungu kwake. Kuna roho inapingana maisha yako. Kuna roho inapingana kitu chako. Iko hujui. Unahitaji Roho Mtakatifu ili akujuze. Leo nasema tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu leo. Kuna watu mtanena kwa lugha hapa, hamjai kunena. Kuna watu mtaomba bila kujua mnaomba nini hapa. Leo leo hapa. Haleluya. Acha akishuka utaona. Ushae kutoka na makamasi yanakutoka toka tu unashangaa na kuwa kazi zeta. Roho Mtakatifu anafurika, anaonekana. Unabatizwa. Amen. Haleluya. Unafanya nini? Unabatizwa. Wakati naomba usiku wa leo, nikamwambia Mungu, naomba mabadiliko ndani ya kanisa lako. Wote wanaokanyaga madhabahuni Mungu wabadilike. Amen. Wabadilike. Wabadilike. Mungu akanionyesha ishara, ishara ambayo nimemtukuza Mungu kwa sababu sio kawaida. Amen. Huu ni msimu mpya tumeingia. Ni msimu, ni mwezi wa 6. Amen. Ni mwezi wa 6 na tunapokea vitu viwili leo. Tunapokea vitu viwili leo. Amen. Tunapokea ufalme na tunapokea mamlaka yake. Amen. Tunapokeaje ufalme? Mungu akanionyesha, niliona mwanga. Niliona mwanga. Huu mwanga ulikuja. Ulipokuja ule mwanga, ulikuja kama mwezi. Juu yake kulikuwa kuna jua pia. Jua linawaka, linatoa mwanga mkali sana, lakini chini kuna mwanga mwingine. Ule mwanga ulikuwa na rangi mbili. Ulikuwa na rangi ya njano, nyingine ni white, ni nyeupe. Amen. Haleluya. Ilipotokea nikamshukuru Mungu kwa sababu mwanga wa njano ulikuwa unamulika sana. Ni ufalme. Ni ufalme uko na sisi leo. Mwanga mweupe manake mwanga wake unamulika kweli kweli, manake Mungu yuko hapa leo. Na ukikaa vizuri ukanisikiliza vizuri sana leo, unaondoka na maisha mapya. Ondoka na kitu kipya. Haleluya. Ondoka na lango jipya. Mimi sijalala usiku mzima leo. Nilikuwa namtafuta Mungu, namwambia Mungu inatosha. Nataka watu wabadilike. Sijalala. Sijalala kabisa. Kama nimelala na yenyewe sijalala. Sababu ilikuwa ni saa 5 mpaka saa 11 nilikuwa naomba. Nataka Mungu afanye jambo leo. Nataka Mungu azungumze kitu leo. Nataka Mungu akubadilishe leo. Inatosha kuhangaika. Haleluya. Lakini mpokee Yesu. Mpokee Yesu kwanza.
Akae ndani yako. Pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kae ndani yako. Mungu, leo sitoki hapa usiponibariki. Yakobo akasema no, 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 no. Nimeshakuona. Ukiondoka sijabadilika, sitakupata tena. Na hii ndio leo hiyo. Amen. Usiondoke hapo hujapata mabadiliko. Yesu akae ndani yako, akuzingire, ageuze kae mtoto mpya kabisa ndani yake. Amen. Haleluya. Waliompokea walifanywa kuwa Amen. Waliompokea walifanywa kuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Maanake ni kwamba ulipompokea Yesu na Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, unafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Angalia maisha ya mtoto wa Mungu jinsi alivyo. Unaona watoto walivyo hapa, wanakupanda huwezi ukampiga, anachokonoa anavyotaka, anakula vya bure, ajui vinatafutwaje. Amen. Anakula, analala anavyotaka, anaamka anavyotaka. Kuna muda unatamani alala sinzia ila asikusumbue, we lala uone. Ukilala tu vya mambo yaendi. Amen. Maana yake kwamba tunapompokea Yesu Kristo tunafanywa kuwa watoto wapya wa Mungu, wapya kabisa, ambao Mungu anaona ni taifa langu hili nami nitalibariki. Haleluya. Haleluya. Nikodemo hakujua na kutambua na kuelewa na kuelewa. Akuelewa kabisa Nikodemo. Alijua maisha yako vile, kwa sababu kashakuwa mzee basi ndo maisha ameyamaliza. Hapana, haujamaliza. Haujamaliza mpaka upokee hiki ambacho nakufundisha leo, mpaka upokee huyu mtu aingie kwako leo, mpaka upokee. Haleluya, mpaka upokee. Ukisoma Biblia, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2, ukisoma vizuri sana, sijakwambia usome, nimekwambia, nakwambia utasoma siku nyingine ukipata muda. Ukisoma vizuri Matendo ya Mitume, wakati Yesu amepaa, ameondoka. Amen. Nataka nikurudishe nyuma. Walienda kuombea watu, wakakemea mapepo yakawacheka. Amen. Wakafanya nini? Walikemea mapepo, mapepo yakawacheka. Na mengine walisema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe nyie ndo kama sisi hapa. Wanawacheka. Amen. Mitume alienda kuombea, kila alipogusa pepo lilicheka, hakuna kilichotokea. Amen. Yesu akamwambia, mmekaa na mimi muda wote huu, tunatembea wote, tunakula pamoja, mmeona mengi ambayo nimeyafanya, mnashindwa kukemea pepo, mnashindwa kutoa pepo. Amen. Mnashindwa kufanya ambacho nakifanya. Akasema lakini subiri, saa yaja mtaelewa. Wakati Yesu anataka kupaka, akasema sikilizeni, ninyi ni watu ambao mwelewi, msitoke hapa. Matendo ya Mitume sura ya 2 anasema sasa ndipo Roho Mtakatifu akawatokea. Nini kilitokea alipotokea? Wakabadilishwa kutoka walivyokuwa, wakaingizwa kwenye ufalme mpya wa Mungu ili waanze kutimiza kazi ya Mungu. Hauwezi ukatimiza kazi ya Mungu kama Roho Mtakatifu hataingia kwako. Huwezi. Wewe una akili ambazo ukizichunguza mwenyewe unaona kama ni shida niko nazo. Ukichunguza akili zako mwenyewe hapo ulipo hapo, unaanza madeni hapa, unaanza unga utausaga saa ngapi, unaanza aliyekutukana hapo, hujasamehewa na mambo mengi kifuani mwako hapo, unawaza maisha magumu hapo, unawaza kodi, unawaza unawaza unawaza, unasema kwa nini? Kwa nini maisha ni magumu? Maanake ni kwamba kiongozi wa kukupa mawazo sahihi hayupo ndani yako, na ndio maana una mawazo ambayo ni ya kuleta uchovu ndani ya moyo wako. Nimechoka. Haleluya. Ukitaka kuchoka, mwambie Yesu, nimechoka kutokuwa na Roho Mtakatifu, sasa namuhitaji leo. Nimechoka kutokuwa na wewe, sasa nakutaka leo. Nimechoka kuomba na Mungu zungumzi, leo sitoki magotini mpaka uzungumze. Huo ndio uchovu ambao mwanadamu uwe nao. Sio uchovu wa kulia, sio uchovu wa kuhangaika, sio uchovu wa fedha. Hapana. Utachoka, utazeeka na utakufa bila hata alama ya msingi. Watasema nini kwa ajili yako? Haleluya, haleluya. Kimfikiria Yesu Kristo, this the man ambaye alizaliwa Kwa hali ambayo sio ya kawaida. Amen. Tumtafakari tu Yesu kidogo, afu tuendelee. Ukimfikiria Yesu ambaye tunamtafuta huyu, ambaye kila siku anasema Bwana Yesu asifiwe, afuruwe Bwana Yesu, si Yesu anakupenda, si nini na nini na nini, si nimeokoka nampenda Yesu. Sikiliza, uwe makini na hizi kauli, usitamke tamko ovyo ovyo. Hazina maana kwako kama Yesu afanyi kazi. Amen. Hazina maana kwako kama Yesu afanyi kazi. Alizaliwa ndani ya zizi la ng'ombe, ndani ya uchafu mzito ambao sio kawaida, na Mungu akumtoa ndani ya zizi akamweka pale pale. Amen. Wakaiona nyota ya kifalme iko ndani ya mtu ambaye amezaliwa katika hali ya chini. Amen. Wakaja Yesu huyu huyu tunamuona akiwa na miaka 12, kazi inaanza. Yesu huyu tunamuona mama yake na Yusufu wanamtafuta akiwa mtoto tu mdogo, wanatembea afu wanageuka nyuma, yupo. Ni mtu ukiangalia mwanao yuko darasa la 7 sasa hivi, angalia akili zake jinsi zilivyo na Yesu, umlinganishe Injili, ni vitu vile tofauti. Yeye katika ule hali ya utoto aliyokuwa nao, bado ndani yake aliongozwa, sio mtu wa kawaida. Akaenda hekaluni, alikaa na wazee. Mwambie mwanao akae na wazee, wasikia maneno anayoongea. Nataka biskuti. Haleluya. Lakini yeye alikaa anaongea maneno yenye hekima, maneno ambayo yanatisha, yanashangaza mpaka wazee, ni makuhani wako ndani ya hekalu. Wazazi wanarudi wanamuuliza mtoto vipi, akasema oh, acha, amjui. Anawambia amjui. Yani faa mimi kukaa nyumbani mwa Bwana, hapa ndo mara pangu mimi. Ndo tunamtafuta huyo. Amen. Tunamtafuta mtu huyo ambaye ukiangalia mateso aliyopata pale msalabani sio kawaida. Nenda wewe uone kama unaweza. Mjeredi mmoja tu utoboi, unaomba kuondoka, ubaki pale. Tunamwongelea mtu huyo ambaye alichukua kikapu chenye samaki si watano, wakala watu zaidi ya 5,000. Amen. Tumwongelea mtu ambaye aligeuza mikate ikawa mikate zaidi sio ya kawaida, watu wakala wakashiba. Tunamtafuta huyu ambaye alifufua wafu. Tunamtafuta huyu ambaye akutumia nguvu ambayo tunazitumia sisi, alikuwa ndo nguvu yeye. Hebu tafakari kidogo, umjue Yesu ni mtu aina gani, then angalia ulipompokea, kwa nini hujabadilika wewe? Haleluya, haleluya. Hawezi ukabadilika kwa sababu ukiangalia ndani ya mawazo yako una mambo mengi sana, mengi sio ya kawaida, mengi sio ya kawaida. Una vitu vingi ambavyo vinakutesa ndani ya moyo wako. Unahitaji kuwa na akili ambayo iko clean, ili anapoingia ndani yako na yakute mazingira umemtengenezea, alafu aanze kukuinua, aanze kutengeneza generation yake ndani yako. Haleluya, haleluya. Lakini sasa alipoondoka kutuacha, akatupa msaidizi wake atusaidie, ili kwa sababu yeye hayupo tena tumuoni, lakini yuko msaidizi wake ambaye katika nafasi yake yupo yeye ambaye atatuongoza, ambao leo umpokea kuongoze wewe, umpokea tembee na wewe. Haleluya, haleluya. Si una shida eh? Unataka iishe, si ndivyo? Umetoa sadaka wewe. Amen. Mfalme unayemsifu, unayemwabudu kila siku, yeye aliomba maisha yake, aliomba, akuacha kuomba, alijitenga kwa ajili ya Mungu, alijitenga kwa ajili ya Mungu. Sasa swali ni moja linakuja, kama tunayemtafuta yeye alijitenga akaomba, sisi tunaomtafuta yeye mbona hatujitengi?
Mbona ukiomba unaishiwa maneno? Dakika mbili umelala, unakoroma. Unataka Yesu aje afanye nini kwako? Yeye aliyeomba na kesha, alikuwa na mikesha mingi. Then what are you do want? Kama huwezi kujitenga, kama huwezi kufanya kama alivyofanya, huwezi kufanya, unataka iwe toke nini? Unataka itoke nini? Tumekuwa ni wavivu wa Kristo. Tunataka kuletewa mikate. Akaambia mnanifuata sio kwa sababu tu mnanitaka, kwa sababu mmekula mikate mingi, kwa hiyo mnataka kuja kula tena. No. You are here kwa sababu ya matatizo yako, not kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Ndio shida ambayo inaanzia pale. Ndio maana Roho Mtakatifu anashinda kukuongoza kwa sababu una shida zako ndio unazileta hapa. Ndicho. Mwambie Yesu nibadilishe. Mwambie tena nibadilishe. Mwambie nibadilishe. Badilisha mawazo yangu. Badilisha roho yangu. Badilisha mwili wangu. Badilisha akili zangu. Badilisha kila kitu. Kila mahali ambapo nimekuwepo nisipojua, Baba, naomba nibadilishe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naomba nibadilishe niwe mtu mpya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Pokea Yesu Kristo. Yohana 1:12. Yohana 1:12. Yohana 1:12. Yohana 1:12. Twende haraka. Tumefika wote. Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake aliwapa uwezo. Kwenye Kiingereza anasema hivi: but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Power. Kumbe waliompokea aliwapa power. Sema power. Kumbe ulipompokea Yesu kuna kitu kimezalishwa ndani yako, ni nguvu. Sasa angalia namna ambavyo unaishi na ulivyompokea, ni vitu viwili tofauti. Wale waliompokea aliwapa uweza, kwa Kiingereza ni power, manake nguvu, nguvu za kushinda matatizo ulionayo, nguvu za kushinda mapepo, nguvu za kushinda magonjwa, nguvu za kushinda kila kitu ambacho kinakuzunguka. Ulipompokea, nguvu iliingia ndani yako. Now, iko wapi hiyo nguvu ambayo ulipata ulipompokea Yesu Kristo? Haleluya. Haleluya. Siku nimempokea Roho Mtakatifu, listen, sikiliza kwa makini. Siku nimempokea Roho Mtakatifu ilikuwa ni siku kubwa kwenye maisha yangu, lakini ilikuwa ni siku yenye deni kubwa kwenye maisha yangu, kwa sababu nilipompokea niligundua nimebadilika, but nina deni la kumtunza, kumweka ndani, akae ashughulike pamoja na mimi. Ilikuwa sio siku nzuri sana, lakini ilikuwa ni siku nzuri, sio ya kawaida kwangu. Sio nzuri sana kwa sababu gani? Ilikuwa baada ya pale nilianza kuwa na akili nyingine tofauti. Nikaanza kuwaza, what should I do to maintain hichi ambacho nimekipokea? What should I do ili nihakikishe kwamba hapa niliposimama nisiondoke, nibaki hapa hapa, ili huyu niliyempokea akae ndani yangu. What should I do? Haleluya. Mungu akanambia, utafunga na kuomba, utaomba bila kukoma, utafanya inavyowezekana, usiache kufanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Niligundua Nahitaji kuomba, but sikujua niombeje, niombe kwa namna gani ili alivyosema Mungu. Mungu akasema tena, omba kwa bidii, omba usiache, omba kwa sababu umepokea uwezo na nguvu, umepokea mamlaka, umepokea kila kitu, umepokea ufunguo, umepokea lango jipya ambalo utaingia na utatoka unavyotaka, but omba. Amen, haleluya. Wakati nimekaa, niko kitandani, nilikuwa nimekaa na tafakari hii sauti ambayo inazungumza. Sauti kanambia, kuanzia kesho unaingia mfungo. Unaingia mfungo wa wiki nzima, utafunga. Pale pale sikupinga, nikaingia mfungo nikaomba. Nilipomaliza siku 7, Mungu akanambia hujamaliza, unahitaji kuongeza siku nyingine 3. Nikaongeza nyingine 3 zikawa 10. Nikafunga, akasema nao umemaliza msingi wa kwanza. Umemaliza msingi wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Katoka pale, Mungu akanambia nitafungua sikio lako, utaanza kusikia. Na ukianza kusikia, unahitaji kuomba kulinda sikio lako. Mungu akafungua sikio langu. Nikasema, what the meaning of kufungua sikio langu? Nisikie, sikio la hapa nilalo nasikia. Akasema no, utasikia ambavyo wengine hawasikii. Amen. Haleluya. Siku moja nikapigiwa simu mara, kuna mtu anaenda kumwombea. Nilipofika pale nikakuta watumishi wamezunguka wengi sana, wanaomba pale. Mungu akanambia anachokiombea hapa hiki sicho, njoo nikuoneshe shida iko wapi. Nikaoneshwa, afu nikasema pale, nikaropoka tu, kumbe nikaleta vita pale pale. Nikaonekana kama wachungaji ndio wakuta pale hawajafanya kazi yoyote. Kwa wale wachungaji wakanichukia pale pale, tena live live kwa kunionyesha kabisa. Nikasema nishaingia mkenge. Amen. Nikakaa nikatulia. Sasa wakaanza kususa kuomba, kumwombea mtoto. Wanasusa. Mimi nikasema kazi unileta ni kuombea mtu. Mnasusa, njoo huku. Mimi nikapambana, nikaomba, nikaomba. Sasa nilivyomaliza, Mungu akanifungua macho, nikaona, nikatabiri pale, nikamaliza, nikaondoka. Baada ya wiki vikaibuka vitu vingine vipya, nikaitwa tena. Nilipokwenda nikakuta watumishi wako pale wanafanya maombi, piga fire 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 fire, sio kawaida. Mimi nikagundua kwamba juzi niliharibu, sasa acha nikae kimya, nisiharibu leo, tengeneza urafiki na watu. Haleluya. Kwa hiyo nikakaa kimya, lakini wakati nimekaa kimya, naona unachokifanya sicho. Naona kabisa mbona sicho. Wewe unataka operation ya kichwa wakati miguu ndo inauma. Ni nini kinatembea? Nini kinatembea? Nini kinasababisha? Nikaona niingilie kati. Nikasema, mtumishi wa Mungu, naomba nikusaidie. Naomba tu nipe nafasi nikusaidie. Ile mama akasogea pembeni kwa dharau, lakini kwa dharau kweli kweli. Na mimi nikasema, oh Jesus, hey, hii dharau naipenda mimi, kwa sababu ninaye aliyenituma, ninaye. Sasa wewe ni dharau uone. Nikaenda nikagusa kwenye nyayo, sikuongea, nikagusa kwenye nyayo. Binti akalipuka kweli kweli, sikuongea, nikagusa tu hivi, akalipuka, akaongea, mimi namsikiliza, sikuongea, kanyamaza kimya. Afu nikasema kuanzia leo ondoka, usiwe ndani yake. Binti akawa free, akawa huru. Hata msipiga makofi sana, mtafikiri mko mnafanya nyie. Pigeni makofi hata. Hey, nafikiri naweza. Haya mambo yanahitaji ujitoe mwanga. Haleluya. Sasa wakati nimekaa, akaja mchungaji kuhani sasa wa madhabahu, kiongozi. Alipokuja akaingia, akaniona pale nimekaa, kumbe kashapata taarifa zangu. Ni kijana mdogo tu, nilikuwa sina ndevu. Sasa hivi zimeotaota ziko vizuri. Nilikuwa kabisa na ndevu hapa hapa kama shurubu hivi mbili. Akaniona vishurubu yangu vili pale, akaniangalia, akamuita mama mwenye nyumba. Akamuita. Akampeleka nje, akaita na watumishi wake wenzake pale, wakaenda nje. Mungu akasema sasa ndo nataka nikuoneshe kwamba nimekupa sikio. Amen. Nimefanya nini? Nimekupa sikio. Nimekaa kwenye kiti, wako mbali, hawasikiki, lakini mimi nawasikia kwenye masikio yangu wanaongea. Kasema Mungu, what is this?
Nasikia wanaongea, baba anasema huyu kijana ametoka wapi? Hawa ndo Freemason, hawa ndo Freemason, walete tena hapa. Nasikia nikawa na hasira ndani yangu. Mungu akasema no, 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 no. Hasira nini? Mimi nimekuleta, fanya kazi yangu. Haleluya. Nikatulia. Mungu akanituliza. Unajua kitulizwa na Mungu ni raha sana. Unabembelezwa vizuri. Bembeleza ya Mungu ina nguvu. Sio kama wanadamu anakubembeleza kumbe na jambo analitaka. Haleluya. Bembelezwa na Mungu kuanzia leo. Mimi Mungu ni bembeleze, iko kifuani mwako. Unalala wapi kwa mwanadamu? Atakumaliza. Mungu akumalizi. Mungu anakubembeleza na kushepa na kutengeneza, unakuwa kifaa chake. Haleluya. Sasa walipokuja, ile mama alitangulia. Alipoingia nikamuita. Nikasema sasa mama, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Watu unaotuona tumekuja hapa wote ni watumishi wa Mungu. Tumekuja kufanya kazi ya Mungu hapa. Sasa mambo ya kutoka nje kwenda kunisema mimi hayana maana. Yule mama akaniangalia, umejuaje? Nikamwambia sasa nataka nikuoneshe nani ana Mungu kati mimi na wao. Nani ana nini? Sasa mimi naondoka na waachia au wadili na hii vita, mimi naondoka. Yule mama akasema, Pastor, niko chini ya miguu yako, naomba bora waondoke wao, ubaki wewe. Nikasema hapana, wewe unaabudu pale ujue, mtoto wako anaabudu pale. Sasa nataka nikuoneshe kwamba Mungu amenituma na nyinyi mmenifukuza, acha niende kwa sababu mnanisema, mmemleta mchungaji wenu aje aniseme, aje ombee mtoto wako apone. Yule mama ananiangalia, ananiogopa, anaanza kusheka, anatetemeka. Anatetemeka. Walipoingia ndani, Mungu alibadilisha upepo. Yule baba alivyonitazama alikimbia, aliondoka, akukaa kwenye kiti, akaondoka. Kuhani mkuu ambaye atakiwa amalize bato akakimbia, akamwachia kuhani mdogo. Haleluya. Haleluya. Nikamaliza, nikamwambia Mungu wasaidie. Basi nikaondoka. Nilivyoondoka, Mungu akasema nitamaliza. Mungu alimaliza, akamponya yule binti. Binti akakaa sawa, akatulia. Mungu akasema nimekufungua sikio, utasikia. Hata mtu awe Bukoba akuseme utasikia. Hata mtu awe hapo utasikia. Ilinitesa kwa sababu nilikuwa nao nisema na wasikia, ilinitesa sana, ilinitesa mno. Mpaka kuna siku kuna mtu wa karibu sana, mimi nampenda sana, alisema vibaya kwa watu, nasikia. Nikamwambia Mungu, sasa imekosea nini ya masikio, si unitoe tu, bora niseme nisijue. Mungu akasema una faida kuliko wengine, utasikia kwa ajili ya kazi yangu. Kuna wengine watakuja, nitakwambia utasikia na watapona. Na mimi leo nasikia kwa ajili yako hapa. Haleluya. Lakini sikia, kabla ya kuingia kwenye mfumo ule, nikikwambia sadaka niliyoitoa, wewe unayekula viporo kila siku una kitambi sio cha hela, una mwili sio wa hela, una mwili wa kula kula. Alo, sikiliza, shetani aibike leo, anza kufunga na kuomba. Shetani aibike leo, anza kulijua neno la Mungu. Shetani aibike leo, anza kutafuta uso wa Mungu. Ikiwezekana wakusema vibaya kwamba wewe umepungukiwa na akili, lakini waambie sikiliza, na hapa miaka 5 taonesha anachokitafuta kikoje. Haleluya. Haleluya. Yes. Mimi ni mtu ambaye napenda kujichallenge mwenyewe. Huwa najichallenge ninaposikia neno moja nje, huwa nalileta nalibeba, linakuwa msingi wa kumtafuta Mungu. Amen. Bibi yangu kipenzi cha ni bibi yangu, ninasema kipenzi changu kwa sababu ana mambo mengi sana ya muhimu sana kwenye maisha yangu. Haleluya. Mambo makubwa sana. Na ni mtu ambaye namsikiliza sana. Na amekuwa sasa hivi amekuwa mzee fulani hivi ameenda. Sasa Akaniambia kuacha kazi na kufanya hii kazi utakuwa maskini mwanangu. Utakuwa nini? Utakuwa maskini. Mimi nikawaza, nimempokea Yesu kweli? Na aliniuliza hivi, una uhakika umesimama na Mungu kweli mwanangu? Usije ukaibika. Nikasema nimempokea Yesu na nasimama naye. Na mimi nitakuonesha bibi kwamba niliyempokea sio kawaida. Amen. Alikuwa na mashaka sana na wokovu wangu. Kwa nini? Nilipoacha kazi alisema haiwezekani. Akasema na nasega warokole wakiokoka akili zinawachomoka. Sasa kwa naambia hata bibi kwamba mimi akili zangu zimenichomoka kweli? Nina akili timamu, ngoja nitakuonesha. Haleluya. Nikaingia chumbani nikamwambia Mungu, umesikia bibi yangu alivyosema. Sasa prove kwamba wewe sio kawaida kwangu. Prove. Nenda umhakikishie kwamba mimi sio kawaida kuanzia leo. Then nikajiuliza nifanye nini ili sasa aanze kusema Yesu wako namtaka, Yesu wako ni mkubwa, Mungu wako huyo ni Mungu sio kawaida. Nifanye nini? Maana unajua uko hapa, wewe umeokoka, umempokea Yesu, lakini wokovu wako una msaada na wewe. Hauna msaada. Tulipopokea Yesu tukafanyika kuwa watoto wake na tukapata nguvu za kufanya nini? Sio za kupiga umbea. Haleluya. Sio za umbea. Sio za kutenda dhambi. Sio za kuanguka. Sio za kusengenya watu, sio za kuwa wanafiki. Hapana, tulipokea nguvu za kumdhihirisha Mungu ndani ya maisha yetu katika umwili. Haleluya. Hizo ndo nguvu tumepewa. But una nguvu za kufanya nini? Una nguvu ya kula kila siku. Una nguvu ya kuangalia tamthilia, una nguvu ya kuangalia mipira, ndo nguvu ulionayo. No, Mungu hapatikani. Kitaka Mungu afanye kazi, hakikisha unajitenga, unakuwa mtu special kwa ajili ya Mungu, ili nguvu ya Mungu idhihirike juu yako. Haleluya. Haleluya. Kaambia Mungu, sina hela, sina pesa, sina hela, lakini nataka hela ije kwangu, nataka pesa ije kwangu, nataka pesa. Nataka pesa kwa ajili ya nini? Nataka niwe nampa bibi hela, akiniomba hela nampa, akiniomba 50 nampa, akiniomba laki nampa, akiwa na shida nampa, ili ajue kabisa kwamba niliacha kazi ili nifanye kazi yenye pesa. Haleluya. Umenielewa? Ehe. Sio kwamba niliacha kazi ambayo ina pesa, lakini kuna kazi ina pesa zaidi. Hii hapa. Amen. Hii hapa. Mungu akaniambia vyote unavyovitaka hivi haviwezekani kwa kula na kunywa, haviwezekani kwa kutoka outing, kwa kwenda Mlimani City, haviwezekani kwa kuzulia kila Ijumaa vikoba, haviwezekani. Haleluya. Haviwezekani kwa watu wakusifiwe mzuri, haviwezekani. Amen. Vinawezekana kwa kujitenga, kwa kuomba na kufunga. Wakaniambia ingia saba kavu, usile usinywe. Usile fanya nini? Usile usinywe. Ni mate tu peke yake, siku 7. Nikasema oh yes, sikiliza. Ukiingia kwenye shule ya Mungu, oh, mshukuru Mungu. Siku ukiona Mungu ameanza kukuingiza kwenye shule yake, umeingia, anaanza kusemesha Baraka funga, Baraka amka omba, Baraka fanya hivi, soma Samueli 22:2, Baraka toka hapa, Baraka nenda hivi, nenda hivi. Ukiona umeingia kwenye mfumo huo, wewe ushakuwa giant, wewe ushakuwa mtu sio kawaida, wewe umeshaanza kusumbua ulimwengu. Haleluya. Mungu akaanza kuniambia sasa ingia saba kafu. Nikafunga.
Akaniambia, sikiliza, nyumbani kwenu kuna lango la umasikini ni kubwa sana, huwezi kutajirika kwa sababu kuna lango la umasikini. Sasa ingia saba kavu, ujitoe kwenye chain ambayo iko ndani ya lango hili, ujitoe. Akasema oh yes. Akasema sikiliza, njoo. Akanifungulia Kumbukumbu la Torati 15:4. Akasema soma hapa, ninaweka urithi wangu juu yako kwamba kuna masikini nyumbani kwenu. Simama na hii hapa, utafanikiwa. Amen. Haleluya. Natamani unielewe ninavyozungumza, natamani unielewe. Alafu sema Mungu, kuanzia leo nataka kubadilika. Sitaki kuwa nilivyokuwa, mtu akulialia, mtu akusema niombe, aposto kichwa kinauma niombe. Mungu, nataka niwe mtu mpya. Maana uliposema mkinipokea mtakuwa watoto wapya na mtapokea mamlaka. Sio aposto apokee, tutapokea wote. Haleluya. Wewe una uwezo mkubwa. Wewe hapo una uwezo mkubwa. Una nguvu kubwa sana, ila umeziacha kwa sababu ya dunia. Umekuwa rafiki wa dunia. Ndio maana Mungu amekutoa kwenye satellite yake, amekutoa kwenye system yake, amekutoa. Haleluya. Haleluya. Nikaomba, Mungu akanipeleka mpaka nyumbani kwetu, akanionyesha mahali ambapo walichimba wakaweka roho fulani hivi, ni kama mdoli, wakaupanda pale, ukaingia ndani. Pesa zinaingia pale, zinamiminika. Pesa za familia ziko pale, ndio benki yetu. Badala ya kuweka NMB tunaweka kwenye shimo. Uko hapo eh? Sema kuanzia leo nitaweka hela zangu ndani ya akaunti kwa jina la Yesu. Hela yangu haitoingia shimoni, hela yangu haitoingia kuzimu, hela yangu haitoingia shimoni kwa jina la Yesu. Hela yangu haitoingia ndani ya shimo, haitaingia ndani ya uovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hela yangu haitoingia ndani ya uovu, bali leo nitaingiza ndani ya akaunti, nitaingiza ndani ya benki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Yes. Nikasema kumbe tunateseka, kumbe tumekuwa mstari tusifanikiwe. Nimempokea Yesu, nao Yesu anaanza kutengeneza mtu ndani yangu. Amen. Anataka sasa unachokitaka, ile hoja ambayo unaipeleka, Baba nibariki mikono yangu, anakuambia no, mikono yako haifanyi kazi, mikono yako imefungwa kwenye shimo. Kuna sehemu unapelekaga pesa pasipo kujua, lakini leo inatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Akasema oh Jesus. Akasema ukimaliza kufunga unaingia mfungo tatu kavu, utapumzika siku tatu, alafu tatu kavu nyingine, alafu kishaingia nitakuwa nimeleta utajiri kwenye mikono yako. Ni kwa kufunga, sio kwa kula. Nafanya nini? Ni kwa kufunga, sio kwa kula. Baba, sina mtoto. Mtoto yuko wapi? Muulize Ana alimpataje? Alimpata kwa kuomba. Alidhamiria kutoka moyoni, alijikana, akasema Mungu, sitaki aibu na uaibike, sitaki uaibike wewe, nataka mtoto na nitakupa wewe. Ilikuwa ni kwa kuomba. Amen. Haleluya. Nikamaliza, nikaingia tena ya tatu. Wakati natembea kwenye maono, nikakutana na mtu anafurushi yale inaitwa si mashangazi kaje yale, kubwa sana, kubwa sio kawaida, kubwa sana. Anatembea ni kama ana nguvu, ni kama mzee anatembea, yuko mbele yangu, namuona, sauti inaniambia kimbia sana, kimbia sana. Nikakimbia. Nilipokimbia nikampita hivi, alafu nikamgeukia, akasema mwanangu, pesa zako hizi hapa nilikuwa nazo mimi, sasa hivi hazinifai, zichukue wewe. Haleluya. Nikashtuka, kashangaa sina hela. Sasa kumbe ilikuwa rohoni.
Hela zilikuwa nyingi, nikasema nimeshatajirika. Mungu akasema ndio umeshatajirika. Anza kuziita zije, anza kuziita zije, zitakuja. Haleluya. Why? Why tuna njaa na tumempokea Yesu? Why ni masikini, hatuna chakula na tumempokea Yesu? Why hatuna kazi na tumempokea Yesu? Why? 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 Mwambie Mungu, nipe akili, nijue kuomba vema, nipe maarifa, nijue kujua mambo yale makubwa yaliyojificha. Nipe uweza ndani ya ufahamu wangu, ndani ya akili zangu, ili Bwana leo hii nibadilishe historia ya maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Leta ufalme wa Mungu ushuke juu yako. Omba mpaka mapenzi ya Mungu yaanze kutimizwa juu yako. Omba ili Baba aliye mbinguni awe juu yako. Fungua Luka 11 tuangalie inakuwaje. Hii ni sala tumezoea, lakini tunaitumiaje? Luka 11:2. Luka 11:2 inasemaje? Luka 11:2. Shataka sikata. Nasikia uwepo wa Mungu hapa. Mungu natamani sasa afanye jambo juu yako, na anakwenda kufanya kwa jina la Yesu. Akamwambia msalipo. Hii ni verse ambayo ukisoma uisome na akili na uijue. Akamwambia msalipo, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Sema Baba yetu uliye mbinguni. Sema tena. Sema tena. Mara ya mwisho. Kwa nguvu. Umesikia yuko wapi? Yuko mbinguni. Huyu Baba aliye mbinguni mimi nampataje? Mimi ambaye niko katika nafasi ya nyama hii, mimi ambaye nikifa naoza hapa huu mwili, mimi nampataje? Namwambia mtu wangu wa ndani, sikiliza, acha mawenge, acha mawenge mtu wa ndani yangu. Hakikisha unamuona Baba aliye mbinguni. Haleluya. Hakikisha Baba aliye mbinguni anadhibitika. Amen. Naanza kuwaza nifanye nini? Nini kitokee? Baba yetu uliye mbinguni. Ikasema jina lako lifanye nini? Aha, kwenye huko anasema litakaswe. Vyote ni sawa. Akasema ufalme wako uje. Ufalme ufanye nini? Uje wapi? Wapi? Ufalme utoke juu mbinguni. Yeye aliyeko mbinguni, ufalme uje ndani yako. Ili ufalme uje ndani yako, wewe ni nani? Unafanya nini? Unaishije ili ufalme uje ndani yako, upatikane kwako? Somo linasema kila jambo linafanya nini? Linawezekana. Lakini hapa mpaka liwezekane, hili ndo topic. Amen. Baba yangu wa kiroho, tukaingia kwenye gari, tukawa tunaenda sehemu, tukaenda sehemu walikuwa wanatuongoza wakapotea, wako mbali sana na sisi, kwa sababu kuna sehemu tulisimama. Akasema twende tu, akaendesha gari, akatoka barabara ya vumbi akaingia lami, akasimama akasema, mshale wangu unaonesha hivi. Mimi niko nyuma, niko namwangalia. Anasema mshale unaonesha hivi. Akaufuata mshale, akaenda. Alivyokwenda tukafika roundabout, akasema mshale wangu uko kulia, akaingia kulia, akaenda. Tumefika sehemu akasema anga limeishia hapa, anga limeishia hapa, watu wako anga hili, hawako mbele, wako anga hili. Akakaa kidogo kama sekunde 5, akaendesha akaingia. Tumeingia tunakuta watu wako wamepaki magari. Amen. Mzee akamuuliza mchungaji, unapajua kwani? Akasema nina malaika zangu mimi ambao wenyewe wanafanya kazi. Amen. Utafanya malaika kuwa pepo. Amen. Na watumishi kuwa miali ya moto, si ndivyo?
Malaika hawa wanitangulie waende. Biblia anasema hivi, Bwana atakuagizia malaika kufanikisha njia yako. Amen. Sikiliza, mtu huyu anayesema yuko ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana atakuagizia malaika kufanikisha njia yako. Hii njia ni njia ipi? Na utajuaje njia? Lazima uwe ndani ya ufalme wa Mungu ili ujue unakoelekea. Umenipata hapo? Umenielewa hapo? Niko na watu wanaoomba. Niko mnafunga tu, mnaomba tu, ampati majibu, mnateseka tu, mmeshakata tamaa. Mungu akupe nafasi mpya ya kuomba upya na umsikie tena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje. Anasema mapenzi yako yatimizwe. Amen. Yatimizwe wapi? Kama wapi? Hivi najiuliza mimi Dennis, hivi haya maisha ninayo ndivyo mbinguni kulivyo? No, haiko hivyo. Hivi kansa yako iko mbinguni? Haipo. Hivi umaskini leo uko mbinguni? Haipo. Hivi unavyoishi hivi na mbinguni ndiko kulivyo? Hapana. Unatambulika maana kama utambuliki? Jiulize maswali haya. Alafu kisha jiambia Mungu, hapana, kutafuta mpaka nikupate. Kama mbinguni kuna raha, kama mbinguni kuna ufalme, mbona mimi sipo ndani ya ufalme? Haleluya. Mungu akupe maisha ya kifalume leo, maisha mapya kabisa, yenye ufalme ndani yake, yenye uweza ndani yake, yenye nguvu ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana Yesu. Siku moja nikajiambia mwenyewe, nikasema sitokufa maskini. Nikafikiria familia yangu kuanzia kwa babu zangu, panda mama na baba, nikaja kwa baba yangu na mama yangu. Nilipata neema kidogo ya kumuona mama yangu kidogo kidogo sana, miaka 3 4 hapo namkumbuka. Nikamtafakari mama yangu, nikapata neema pia kumuona baba mpaka miaka 14. Nikamjua, nikamtafakari baba yangu, nikazijua kazi zake alikuwa anazifanya. Nikamtafakari babu yangu, nikaona, nikasema yes. Sasa kaangalia bibi zangu wote, angalia shangazi zangu, wajomba zangu, mama wadogo wote, kaangalia. Kwa baba yangu hakuna gari, kwa mama yangu hakuna gari. Amen. Hamna nini? Hamna. Hamna. Kasema baba yangu mpaka anakufa alikuwa hajajenga, alikuwa anapanga, japo ana kwao. Kwao ambao ndo kwetu, eneo kubwa sana, lakini ni kwa baba yake, sio kwake. Kawaza akasema, nimempokea Yesu tajiri, nifanyeje ili utajiri wake niupate? Nisifanane na baba yangu, nisifanane na mama yangu, nisifanane na babu ambao utajiri wetu, nasema kwetu kwa sababu hata sikuwepo muda huo, lakini ilikuwa viunoni mwao. Utajiri ambao walikuwa nao ni pikipiki, alinunua akanatembea nayo, alipoipaki akuikuta. Yaani kuna watu maskini, ndugu yangu, maskini na kutembelea mpaka kwenye kwapo. Haleluya. Una umaskini mpaka unanuka. Una umaskini, ushawahi kusikia maskini ananuka? Eh? Unajua harufu ya maskini? Najua eh? Unaoga, unapaka mafuta yote 2500 utajiri wako wa mwisho, lakini harufu haikutoki. Ni umaskini. Kataa umaskini leo. Kataa umaskini usiwepo. Amen. Hey, unaenda saluni unanyoa vizuri unapaka mpaka piko, lakini bado akikuangalia usoni ni maskini. Haleluya. Unajua sio matusi, lakini wokovu ni Ni nembo ya utajiri. Amen. Wokovu nembo nini? Nembo ya utajiri. Wokovu ni nyumba ambayo ukiishi ndani yake kuna kila kitu. Ila shida ya wokovu upati hivi hivi, unahangaika kupata. Gharama ambayo unatakiwa kuitoa ukiwa ndani ya wokovu inaumiza. Amen. Narudia tena, gharama ambayo unatakiwa kuitoa inafanya nini? Inaumiza. Na usipoumia ukiwa ndani ya wokovu kwenye kutoa gharama hiyo ama sadaka hiyo, utakuwa umeokoka na yamkini Yesu yupo kwako kwa sababu kuna vitu umevikamilisha, lakini utakosa akili ya kutafuta na kupata. Tuko pamoja? Haleluya. Gharama inaumiza. Gharama inaumiza. Katika watu ambao baada ya kuwa naangalia maisha nyumbani, naangalia namna ambavyo mimi naishi, nikasema sitatoboa nisipotoa gharama. Sitatoboa. Sitatoboa. Nilikuwa namwangalia mchungaji wangu kila Jumapili anakuja na suti mpya, anakuja na kiatu kipya, anakuja na harufu mpya mpya tu. Wakati huo nimeshika maiki na nena kwa lugha shapapapa sikititi, lakini nikijiangalia na Rose mama pembeni yangu, nguvu ya kuimba inaniishia. Namwambia Mungu, namtumikia Mungu gani huyu maskini? Amen. Namtumikia Mungu wa aina gani huyu asiyeweza kunivalisha, asiyeweza kunipa hata kanema kakuonekana. Mimi sio mbaya kiasi hiki Mungu, kasura kangu angalau kanalipa, lakini sasa hivi akalipi. Haleluya. Mimi Mungu hapana. Unajua ukichukua shati uchomekee, swali nakwambia we acha. Manake hapa mandhari ya hapa limevimba vimba, yani alieleweki kushoto na kulia, mbele na nyuma ni wapi. Unashafiki tako tako liko huku. Havieleweki. Unapokalia na unapo huku vyote vinafanana. Listen, nakwambia umasikini ni mbaya. Umasikini roho ya uharibifu ndani ya wokovu wako usipoikataa leo. Hakuna anayependa kula ugali na mchicha kila siku. No. No. Yaani hata kama wanasema kwamba ni hatari kwa afya yako pizza, lakini kuna kula kidogo. Unamaliza mwaka mzima pizza haijapita. Ukiangalia unakula muda mwingine era ya pizza unayo, lakini unaangalia uwezo ukaitoa kwa mambo ulionayo. Uwezo. Amen. Dadangu alinunulia kiatu chekundu laba. Unajua mkiwa kanisani laba mmeivaa ile, watu wanalipuka mapepo. Kwa hiyo wanakanyaga kanyaga wanakuchafua. Kwa hiyo lazima uweze ukakivaa bila kukiosha. Kwa hivi imagine kila siku kinaoka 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 kinaoka, chekundu kinaanza kuwa cheupe taratibu taratibu taratibu. Ile sole ya mbele hivi huku ni nyeupe. Kwa hiyo zinaanza kuwa matching, zina match. Siku moja hapo sijaingia mfungo sasa ambao umaskini ukataa. Nikamwambia Mungu, siendi kanisani, inatosha kukutumikia. Amen. Wakati nimetosha sema, nikaingia YouTube nikaangalia kuna mtumishi mmoja, yani YouTube kapisha kalikuja tu, nikasema ngoja nifungue hapa. Akasema hivi, unachoka kumtumikia Mungu, una muda gani kwenye utumishi? Una historia gani ya utumishi wewe unachoka? Nikasema ananisema mimi huyu. Pale pale nikanyuka nikamwambia Mungu nisamehe. Lakini nakataa kukutumikia nikiwa masikini. Nakataa. Sitaki. Nakataa.
Nakataa. Amen. Siku moja ilikuwa Jumamosi, nilikuwa na swali mbili hizi mbili nazivaa kwa mwaka mzima. Haleluya, kwa mwaka mzima. Sasa swali moja nyeusi hapa ilikuwa kuna, ukiangalia vizuri kuna virangi fulani kama wekundu. Swali nyeusi ikiwa imechoka huwa ina rangi fulani inaanza kuleta hapa. Sasa ukivaa unabidi ujitoe akili, ujitazame mwenyewe, ujitoe akili kwamba wanaokuona wote wakuone sawa, you don't care, lakini umeze moyo. Ukishipoumeza toboi. Nikaa nimeifua kwa nina moja ambayo ile sasa ambayo ukichomekea ina shida, ndio ilikuwa bado bado kidogo, lakini ishaanza kuwa na matatizo kama hayo. Nimekaa kanisani nikasema, Mungu, ni nini hiki? Mbona maisha magumu? Nakosa, sikosi chakula, lakini siwezi kupata hata 10,000 ya kununua nguo, siwezi. Hebu nitoke nikachukua ndoo pale, nikaenda kusafisha vyoo vya kanisa, nikaenda kusafisha, nikasafisha. Sasa wakati natoka, kumbe mlangoni pale kuna kasumari fulani kamekaa hivi, kakajongo chwap, kakalichana. Amen. Yesu, kama Mungu amekukataa ni umaskini unakupenda, ila Mungu anakupenda zaidi, lakini wewe hujaamua kusema nataka mabadiliko. Yesu uliyempokea huyo, nifanyaje ili mambo yatokee? Halo. Nililia machozi, nililia sana pale chooni ndani, nilipiga magoti chooni baada ya kuwa imechanika, nikapiga magoti na nikaomba, nikamwambia Mungu, inatosha, umaskini kwangu basi inatosha. Amen. Kesho ibada tunaimba, nikavaa soda yangu nyeusi, nishaifua vizuri, kaivaa. Jumatatu tulikuwa tunarudi kanisani, swali yangu nilikuwa nazivaa, kwa hiyo moja naweza nikaivaa kuanzia Jumapili naivaa mpaka Alhamisi, afu nyingine Alhamisi mpaka Jumapili. Kwa hiyo zilikuwa zinatembea hivyo. Amen. Kuna mtu akanifuata akaniuliza, Dennis, hivi mtu akitaka kukuletea nguo utapokea? Nilimtazama nikamwambia nijaribu, nijaribu tuone kama sitopokea. Akasema na nguo nina miezi najiuliza nikupe, kila nikikuangalia naona kama huwezi ukapokea. Sikiliza, kuna watu mko hapa ni maskini, lakini nyuso zenu zinaonyesha kama mtaki kupokea. Naambia ukweli. Shetani amekupiga mpaka usoni, amekunyang'anya ule upako wa kupokea. Nakwambia ukweli, yaani uko hapa una shida lukuki, lakini ukiangalia kama una kiburi, kama unavyo, lakini kumbe unateseka mateso ya nguoni. Uko hapa, ambie Mungu, mimi ni maskini na muhitaji, nahitaji popote vilipo vinijie na vihitaji. Alichonacho cha kwangu mtu yote huko nje. Kuna watu wako na vitu vyako, ila kukuletea kuna nguvu inasema simpe. Sema kuanzia leo, hii roho inayonificha na kunifanya nisionekane muhitaji mbele za Mungu, nasema leo ninahitaji na vinijie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Alo, akaniletea nguo ndugu yangu yule, Mungu alipoambariki sana, akaniletea suruali, akaniletea mashati, ila kuleta viatu.
Kaanza kuvaa na raba zangu, lakini nguo naonekana sasa naweza sometimes hata nikachomekea na mimi nikajiona mtu kati ya watu. Amen. Haleluya. Alafu nashangazwa baada ya wiki moja nikapata pesa from nowhere. Sema from nowhere. Pesa za Mungu zile zinakujaga from nowhere, zinakujaga, upokee kuanzia leo. Lazima useme amina. Sasa nikapata wakati napita pita zangu, kuna viatu vile vya kupangwa usiku vile, si unavijua? Waga vina, kuna ile kuna bahati fulani unaipata, unakutana kiatu fulani hivi usiku usiku kinaitika, nikakiona kikaniita, nikakiitikia, nikakibeba. Kuanzia hapo nikaanza kupendeza. Ila nikionyesha nilivyopendeza mtanicheka pia. Haleluya. Yaani nikikuonesha nilivyoanza kupendeza, sasa utapiga picha nyuma nilikuwa nafananaje kama nilipendeza kiasi hicho? Nilikuwa nafananaje? Kama nguruwe aliyetupwa kabisa. Amen. Listen. Uwe na akili unapompokea Yesu. Alafu mwambie akusaidie kunyambua mambo uyaelewe. Kuna sehemu nyingine umekaa mwenyewe kwa kutaka ila hujui. Kuna tabia uko nayo imesababisha watu ambao wamebeba hatima yako wakose kuja kwako kwa sababu umekosa akili. Why? Kwa sababu Roho Mtakatifu akukuongoza au uko naye, yuko mbali na wewe. Amen. Haleluya. Marko 21:29. Marko 21:29. Ya me ame. Marko 21:29. Kuna sehemu itakuwa imekosewa kidogo. Amen. Tufungue Luka 24. Luka 24:49. Amen. Imeandikwa, amesema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni umu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Kaeni umu hata mvikwe uweza utokao juu. Ahadi ya Mungu unaijua juu yako? Halo? Ahadi ya Mungu unaijua juu yako? Unaijua hiyo ahadi? Ni ahadi gani ambayo unatakiwa kuijua? Mungu ameahidi nini kwenye maisha yako? Sitokuacha, nitakuwa pamoja na wewe, nitakubariki, nitafanya ABCD. Una ahadi gani mbele za Mungu? Lakini akasema kaeni umo. Wapi? Wapi? Kwenye maombi. Kaeni umo kwenye kutafakari. Kaeni humo kwenye kuimba zaburi. Kaeni humo kwenye kumsifu Mungu. Kaeni humo. Kaeni humo. Uwe na akili, kaeni humo. Kaeni humo. Sema nitakaa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nitakaa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nitakaa, sitakuwa nje ya baraka zangu, bali nitakaa ndani ya uweza, ndani ya nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nitakaa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nitakaa kuanzia sasa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nitakaa kuanzia leo hii kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Haleluya. Inua kiwango chako cha maombi ili kila jambo liwezekane. Inua kiwango chako cha maombi. Jitese ili Yesu afanye mambo mapya juu yako.
Inua, inua kiwango chako, inua. Siku moja na mtumishi mmoja nikawa nasikiliza historia yake, ikawa inanishangaza. Nikasema, nilikuwa na maswali, huyu Mungu wa Eliya huyu Mungu wa Elisha huyu yuko wapi? Yuko wapi? Mbona leo ni kama hayupo huyu Mungu huyu? Nikajiuliza maswali, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo umeenda wapi? Mungu uliyekuwa na Daudi uko wapi? Uko wapi? Mbona naona matukio makubwa sana ambayo akina Eliya waliyafanya, akina Elisha walifanya, uko wapi? Amen. Nikapata majibu kwa kusikiliza mtumishi mmoja ambaye anasema alifunga miaka 15 frequently. Miaka mingapi? 15, yani moja mpaka miaka 15. Ukiangalia ni kama haiwezekani hivi, si ndivyo eh? Ila wewe ndio haiwezekani. Ila kuna watu hawana akili tena za kibinadamu. Kuna watu hawana DNA tena za kibinadamu. Wana DNA from above. Amen. Alifunga miaka 15 akiwa ndani ya agano na utafuta uso wa Mungu mpaka litokee jambo hili. Na moja ya mtumishi wa Mungu duniani kote, huyu ambaye nakwambia huyo ni baba mmoja, alikuwa anaitwa mnyama, mpaka serikali inamwogopa. Mpaka serikali inafanya nini? Inamwogopa. Kwa sababu ikitokea ukaingia bato naye, you are dead, umeisha. Anapiganiwa na Bwana. Amen. Ifika hatua anaweza kaa na ubiri akaanguka, sababu nguvu hazipo. Siku moja Mungu akamtokea, sema, my son, it is done. Huu mfungo maliza leo. Baada ya miaka 15 maliza leo. Nitakupa malaika 100 wa kutembea nao kila mara utakapokwenda, ndio watakao kulinda kila mara, watakaofanya kazi kwa ajili yako kila wakati, kwa sababu umepay price ambayo sio ya kawaida, mwanadamu hawezi. Amen. Gharama usipoitoa utamsikia Mungu kwa majirani zako. Tunashuhudia hapa, nimemwona Mungu, apostle aliniombea, jamani huyu baba Mungu ambariki jamani. Jamani, mpaka unashuhudia unasikia kicheko cha amani, cha furaha. Haitoshi. Huo ushuhuda ni mdogo. Amen.
Amen.
Mimi mwenyewe na furaha ukiwa unashuhudia mambo yametokea, lakini moyo unasema kwamba natamani uone namna ya kushuhudia mambo makubwa. Amen. Haleluya. Ushuhudie vitu vikubwa ambavyo vinatokana na gharama ambayo unaitoa ili umtangaze Yesu Kristo kwenye maisha yako na watu wamuone. Ribaba ni mtu ambaye walipotaka kumuua kwa bunduki, risasi zilikataa kutoka ndani ya bunduki. Wanapiga zinakataa na zimo. Amen. Ziligoma. Kuna watu nimewashuhudia. Sikiliza, mimi bibi yangu, shangazi yake baba yangu, ni alikuwa mchawi. Po utakikata kipande hiki. Alikuwa mchawi.